السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، معاشر الأحبة. Amepokea Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akimfundisha dua ya kulala. Hadithi yenyewe iko kwenye Bukhari na Muslim. Asema Al-Bara ibn Azib kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, idha ataita madji'ak, unapokuja kwenye sehemu yako ya kulala, fatawadha wudhu'aka lis-salah, tawadha ule udhu wako wa kawaida unaotawadha kusali. Thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman, kisha lala kwa ubavu wako wa kulia. Kisha mwambia qul, sema haya: Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka la raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Al-Bara ibn Azib, fa in mitta mitta ala alfitra, baada ya kufanya haya ukifa kwenye usingizi wako ule utakufa kwenye Uislamu, utakufa kwenye Uislamu. Na anayekufa kwenye Uislamu ajulikana mwisho wake na nyumba yake ni gani. Tayib, Al-Bara ibn Azib alipofundishwa hii dua akawa iwaikariri ili Mtume amsikie, je, anaisoma amehifadhi, anaisoma vizuri inavyotakaniwa ama vipi? Alipofikia wa binabiyika alladhi arsalta, Al-Bara ibn Azib akasoma vingine, akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta. Soma vile vile nilivyokueleza, wa binabiyika, badali usiweke rasul sehemu ya nabii. Tayib, fawaid za hii hadithi kiufupi. Hadithi hii ni maashara al-ahibba, ni miongoni mwa hadithi niliyoashiria katika wiki iliyopita. Utapata hadithi nyingi ambazo kwamba waambiwa mtu dua akisema akifa ataingia peponi au atakufa kwenye Uislamu, utazipata zimebeba maana ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini, bali maisha yako yote. Sikiliza maneno ya hii hadithi, au kabla ya hapo kwanza tuangalie mwanzo. Amwambia Al-Bara ibn Azib, ukija kulala tawadha udhu wako wa kawaida unaposali. Hapa ajitahirisha tahara gani? Tahara ya hissi, tahara ya hissi ya dhahir, tawadha hii ni tahara. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkusanyia na tahara hii inayofuata, tahara ya maanawi. Hii ni tahara ya hissi ya viungo vile vya dhahir, alafu inayofuata ni tahara ya maanawi ambayo kwamba ni tahara ya moyo. Moyo uwe uko kwenye tauhid na ajadidishe maani ya tauhid kwenye moyo wake na uwe mbali na maani ya shirki. Ambia au kabla kuielezea hii dua, utapata maana haya yanakusanywa sehemu nyingi, hasa sehemu unazokuwa karibu na Mola wako. Mtu akilala waambiwa roho yake yatolewa yaenda wapi? Kwenye hadithi ilivyokuja, akilala mtu roho yake yatolewa yaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nu'minu bidhalik, kwa sababu Mtume sallama ndio aliyotuambia hivyo. Au mbona iwapumua? Naam, roho ina taalluq na mwili tofauti, aina tofauti tofauti. Tayib, hapa ni taalluq fulani hutoka, lakini ina taalluq na ule mwili kwenye kupumua na yale pengine yanayopita kwenye usingizi, miongoni mwa unayoona ya ndoto, yale ni mafungamano fulani bado ile roho huwa iko nayo, ingawa roho ile imetoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa dhalika ala Allah biaziz, hilo si zito wala si kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo roho inatoka inaenda kwa Allah. Basi ikitoka ikienda kwa Allah, iende kwenye hali uko kwenye hali ya utahara zaidi. Ukakusanyiwa aina mbili za kujitahirisha, dhahir Kwa udhu, na ujitahirishe na maani haya ya kujadidisha maani ya tauhid kwenye moyo. Angalia unapokuja kuswali, ukiswali unasimama mbele ya nani? Unasimama mbele ya Allah, unazungumza na Allah. Ikawa mwanzo ni utawadhe, tahara ya hisi. Baada ya kutawadha, sunna Mtume asema mtu baada ya kutawadha aangalie mbinguni, kisha aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ushatawadha, udhu ni tahara ya hisi, alafu waleta tahara ya maanawi ambayo kama ni tajdid maani tauhid, kujadidisha maani ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zako na maisha yako yote. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Wayakariri hayo maani kwenye moyo wako, yazidi kutakaswa ule moyo, waenda simama mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo usafishike. Ngawa gari yako inapokuwa hata kama ni safi, lakini kwenda sehemu ukasema acha niipige maji tena, si ndio? Moyo wako uenda simama mbele ya Allah, hata kama alhamdulillah Allah asamaka min ashirk, lakini mtume hapa ameweka nini? Ujadidishe maani ya tauhid, uzidi kutahirisha ule moyo, kwa sababu wasimama mbele ya nani? Ya Allah. Kisha ukaomba dua, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allah kujalie wenye kutubia na kurudi sana kwa Allah, na uwe ni mwenye kutahara wale wenye kujitahirisha sana. Tahara zote mbili, hisi na maanawi. Na hapo unapolala pia ni hivyo hivyo. Taib, ukakusanyiwa hizi mbili. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, maani ya tauhid ambayo kama ni tahara ya hisi, tahara ya moyo. Sikilizeni vizuri. Ewe Allah, mimi nausalimisha au najisalimisha nafsi yangu yote kwa wewe. Najisalimisha. Kujisalimisha inatoka kwenye al-Islam. Al-Islam, al-ulama wanasema maana al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Ni kujisalimisha kwa Allah, kwa nini? Kwa tauhid, na kufuata maamrisho ya Allah kwa kumtii, na kuwa mbali na shirki na washirikina. Hii ndio maana Uislamu. Sasa mwambie Allah, aslamtu nafsi ilayka, nafsi yangu yote mimi mzima nimejisalimisha kwako wewe, aina kutakasia na niko mbali na shirki na washirikina, na kutakasia maisha yangu yote, ibada na maisha yangu yote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalu almuslimin, yani almustaslimin lillah. Kwenye haya yote tuliyotajiwa, as-sala wan-nusuk ni sairu al-ibadat, bal maisha yangu yote na kufa kwangu yote haya nimeyasalimisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Wama ana minal mushrikin, wala mimi siwi ni mwenye kumshirikisha Allah kwenye lolote katika haya na chochote miongoni mwa haya. Tayib, Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, alafu mwambia wafawwadtu amri ilayka, na amri yangu yote, mambo yangu yote nayaregesha kwako, nayategemeza kwako, yani atawakkalu alayka fi jami'i umuri, mambo yangu yote natawakkal kwako wewe. Wa alja'tu dhahri ilayka, yani asnadtu, na utegemeza mgongo wangu kwako wewe, yani wamtegemea Allah kwenye kila lako, kila jambo lako wamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe walala hapa wayaomba haya, wayataja itaja hii ni dhikr. Tayib, wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka, yote haya nikiyafanya nikiwa na raghba na tamaa ya yale mazuri yaliyoko kwako uliowaahidi wenye kuishi maisha hali hii. Wa rahbatan ilayka, na niko na hofu ya yale maovu au adhabu na ghadhab zako uliowaahidi wale wenye kukuasi na kuishi maisha kinyume na haya ya tauhid. Tayib, raghbatan wa rahbatan ilayka, kisha mwambie Allah, la malja'a wala manja minka illa ilayka, hakuna sehemu nitaenda kujikinga kutokamana na wewe, yani kujikinga na adhabu ya Allah na Allah sikupate, wala huwezi kumkimbia Allah, hatuwezi kukukimbia illa ilaika, isipokuwa tuje kwako. Ukitaka kujikinga na Allah, ghadhab zake zisikupate na adhabu yake isikupate, lazima ujikinge na yeye mwenyewe. Na ukitaka kumkimbia Allah asikuadhibu, lazima uende kwake akuhami.
Ndio la malja'a wala manja minka illa ilayka, kwa sababu hakuna mwingine yoyote anayeweza kukunufaisha wala kukudhuru isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika kama jina yake Allah subhanahu wa ta'ala, asma'i zake alhusna, huwa an-nafi'u ad-dar, yeye ndiye mwenye kunufaisha na yeye ndiye mwenye kufikisha madhara kwa viumbe. Kwa hivyo ukitaka salama na Allah na adhabu yake, kimbia kwake. Ukitaka kujikinga na Allah, kimbia kwake, yeye akukinge. A'udhu bika wa bika minka, kwenye dua nyingine imekuja wa bika minka, najilinda na wewe, yani adhabu yako na ghadhabu yako kwako wewe mwenyewe ndio unilinde na ile ghadhabu yako, na sababu hakuna mwingine anayeweza yoyote kaina manka. La malja wala manja minka illa ilayka. Kisha mwambie amantu bikitabika alladhi anzalt, na kiamini hichi kitabu chako ulichokiteremsha. Angalia hapa, ma fi tafriq, alkitab kullu, yote yaliyomo kwenye Qur'ani. Amantu bikitabika alladhi anzalt, hivi ndio inavyotakaniwa kuwa al-iman. Kullu shay'in fil kitab tu'minu bih, na unaitekeleza, si mtu kuchagua anayoyataka na kutupa mbali asiyoyataka, kama wale waliotuliwaambiwa ahlul kitab yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Sisi la, sisi kama tulivyoambiwa amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu, hatuna tafriqi, sisi kullu tunaamini. Hadha huwa halu almuslimin almu'minin. Kwa hivyo hapo mwambie amantu bikitabik, yani kitabu chako chote, alladhi anzalta bidun tafriq, wa binabiyika alladhi arsalta, na huyo mtume wako nabii wako ulimtumiliza. Haya ndo maani ya nini yaliyotajwa hapa, ambapo kwamba mtu akiyasema akiwa na udhu, hali ya kuwa milala upande wa kulia, akifa kwenye usingizi wake atakuwa amekufa Muislamu, ni mtu wa peponi. Maani yote ukiangalia ni maani ya tauhid na iman. Al-iman billah, na kumtakasia ibada bali maisha yako yote, al-iman bil kutub, al-iman bir rusul, kuonesha umuhimu wa nini wa swala zima la tauhid na iman. Kwa hivyo yani mpaka wewe siku yako ukiifunga uifunge na hilo. Lau utakufa umekufa kwenye maani ya tauhid, ndio waambiwa akifa atakuwa amekufa kwenye hali ya nini? Ya Uislamu. Tayeb. Alafu tuangalie hapa mwisho, Al-Bara ibn Azib alipokuwa akikariri hii dua, alifikia sehemu amantu binabiyika alladhi arsalta, akakosea akasema wa birasulika alladhi arsalta. Ukiangalia tofauti ya an-nabi war-rasul inda al-ulama, wanasema ar-rasul ina daraja kuliko an-nabi, ar-rasul ina daraja kuliko an-nabi. Na Mtume sallama jumia lahu haya yote majina mawili, huwa rasulun nabiyya. Tayib, lakini kipekee yake an-nabi wanasema ar-rasul ni ina daraja zaidi kuliko an-nabi. Lau ingelikuwa mambo huenda kiakili, mambo ya ibada huenda kiakili, na vile sisi tunavyoona hii bora kuliko hii, basi Mtume angemwacha hapa Al-Bara ibn Azib aliposema nini, wa bi rasulika alladhi arsalta, si alitaja tamshi bora kuliko lile, lakini alimwambia la, na hadithi kwenye Bukhari na Muslim tukaiangalia, la, pana usiseme hivyo, wa binabiyika alladhi arsalta. Lau ingelikuwa basi madamu maana ni ile ile pia yaweza kuachiliwa, angemwachilia, ambia la, tamshi lile lile. Kwa hivyo adhkar ziliyokuja ziliyothubutu lazima ziletwe vile vile, hasatan zile ambazo kwamba zimefungamanishwa na malipo na fadhila fulani. Ukienda kugeuza kuna uhatari na kuhofiwa usipate ile fadhila. Lidhalika alulama ashurah wanasema hii ni dalil kuonesha alfadhu aldhikri tawqifiyya, matamshi ya dhikri ni vile vile, mtu asitie ujuzi wake, asitake kuonesha kubobea kwake kwa lugha. La, Mtume alayhi salatu wasalam a'lam bil lugha. Lakini hapa si masala ya kujua lugha tu, ni masala, ni matamshi yameteremshwa kutoka mbinguni, kwa sababu sunna ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haya ni matamshi yameteremshwa kutoka mbinguni, na atamshi aliyolichagua Allah ajua mwenyewe kwa siri gani, kwa lengo gani kalichagua. Kwa hivyo sisi ni kujisalimisha kwenye haya. Takomea hapa. Tarajia tumepata yani tambih juu ya suala zima la nini, La tauhid, watu wafanye bidii kulitekeleza, na daiman uishi wewe moyo wako waukumbusha, wauhuisha na haya maani, na pia kufuata sunna sawasawa kama kwenye alipomrakibisha Al-Bara ibn Azib. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.